Na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Machakos wanahimizwa kudumisha nidhamu na kujiepusha na mienendo ya kihalifu wanapotekeleza shughuli zao za kusafirisha abiria kutoka sehemu moja hadi nyingine. Wito huo ulitolewa wakati wa mpango wa serikali wa kuwawezesha wananchi huko Masi ulioongozwa na msaidizi wa Rais William Ruto, Farouk Kibet. Zinazotumia umeme zilitolewa kwa wanufaika, huku viongozi wakiwataka wakosoaji wa mpango huo kutoa mbinu mbadala ya kuwezesha.
Na kazi yenu, kazi ambaye inawapatia nafasi kulisha familia, kujiendesha, kujikarimu. Kazi mnayofanya ni sawa na ya kawaya, tofauti ni wewe pia unaenda kazini.
Bunge ikifunguliwa katika muhula unaokuja itapeleka mswada bungeni ikuwa ukiomba bodaboda hakuna naongeza waongeze 20,000, maximum 30,000, ndio tuweze kutetea vijana wa bodaboda katika nchi yetu ya Kenya.